Mpango wa kuanzisha matumizi ya vyakula vya kiasili katika shule zote nchini tayari imeng'oa nanga katika kaunti tano. Mpango huo unafuatia mafunzo kabambe ambayo yametolewa na maafisa wakuu wa makavazi ya kitaifa kwa wakulima, walimu wakuu na jamii kwa ujumla. Chrispine Otieno ana mengi zaidi.
Shule 35 kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira zimekubali kuanzisha mpango wa kujumuisha vyakula vya kiasili kwa wanafunzi. Mpango huo unafuatia wiki moja ya mafunzo kwa walimu wakuu, wakulima na maafisa wa Wizara ya Elimu ili kuanzisha mpango maalum wa lishe bora kwa kutumia vyakula vya kienyeji.
Hiyo shughuli moja inaitwa Commercialization of African Indigenous Vegetables, na huu mradi wa mboga zetu za kiasili umechangiwa pakubwa na utafiti ambao umefanywa na watafiti kule makavazi makuu ya kitaifa, National Museums of Kenya, na vile vile watafiti kutoka kwa vyuo vikuu.
Mpango huo unafuatia kukamilishwa kwa utafiti wa wanasayansi, wasomi na maafisa kutoka makavazi ya kitaifa.
Na hizi mboga za kienyeji ziko na madini na umuhimu katika kujenga mwili wa binadamu, haswa wakati wanafunzi wetu wanakuwa shule, wanahitaji kutumia hizi mboga ili siwasaidie kwa afya.
Sisi tu, kama wakulima sisi tuko na kuku, tuko na mbuzi, tuko na ng'ombe. Hiyo mbolea hiyo ndio hasa hizi mboga za kienyeji zinahitaji. Sasa mama jioni akitoka hii neri sosa kidogo hivi anaenda huko kwa soko kama ni ya mboga, endele momo tere. Akienda na kidogo hivi anakuja tu na pesa.
We have seen the value of these vegetables because they have micronutrients that are very good to our students, especially the girls who have their days during the month and they lose a lot of blood. By taking these African indigenous vegetables, they will be strong.
Mpaka sasa mpango huo umeanzishwa katika kaunti za Kirinyaga, Nandi, Trans Nzoia, Kisii na Nyamira.
Tumeanza na shule 20 katika gatuzi la Kisii, kisha Nyamira wako na shule 15. Mradi huu ni kama pilot na ningependa kusema kwamba shule zetu zimechangamkia sana.
Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.